Issue RayVanny Vanny Boy na Baddest 47 bado inaendelea kumake headline kwenye muziki wa Bongo Flava. Ni kutokana na kule kujibizana kuanzia ngoma ya SenSema ambayo Rayvanny ameifanya na Harmonize imetoka. Pamekuwa na maneno mengi baina Baddest 47 pamoja na RayVanny Vanny Boy, lakini pia tumemshuhudia S2 Keys akizungumza kwenye interview tofauti tofauti, na S2 Keys amejitokeza bana na kusema beat ni mali ya producer, na akasema kwamba yeyote anaweza akafanyia kazi. So RayVanny Vanny Boy na Harmonize wamefanya kazi. Pia Baddest 47 anaweza akaachia version yake kwa sababu anasema idea ilikuwa ni ya kwake na kazi hiyo ilikuwa ni ya kwake yeye na Rayvanny, wakaona sio case Baddest 47 aingie kwenye mkwaju huu. Na Baddest 47 kwa mujibu wa Rayvanny pia alipokuja kujibu anasema kwamba Baddest 47 alichelewa kurudisha project na vitu kama hivyo, so ikabidi afanye na mtu mzima Harmonize. Lakini pia akasema kuna kazi nyingine tofauti tofauti wanaweza wakafanya. Lakini pia majibu ya Rayvanny pia amezungumzia issue ya yeye hapo kuhusika kwenye ngoma ya Zuchu Siji, lakini akatolewa na kusema kwamba ni muziki. So Baddest 47 pia amekuja kujitokeza na kusema hicho ambacho kinaendelea ni uongo. Baddest 47 kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kunyosha maelezo na kushare chati ambazo alikuwa akichati na RayVanny Vanny Boy kupitia direct messages za Instagram. Baddest 47 ameonyesha SMS yake ambayo aliituma tarehe 25 Aprili na kumwambia kwamba baba, dude letu SenSema lile muda wake huu, akaweka kama mkono hivi wa kupunga salamu, lakini hajaonyesha kitu gani ambacho Rayvanny alikijibu. Sasa akaendelea kwa kusema kwamba mimi nilikuwa na watafuta nyie, alafu mnadanganya mlikuwa mnanitafuta, ila industry. Akaweka emoji ya kucheka. Huyo ni Baddest 47 akiendelea kuonyesha kwamba kinachoendelea kusemwa na Rayvanny si cha ukweli. Kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa Simulizi na Sauti, pia comment zimekuwa ni nyingi sana. Kuna huyu jamaa anasema ushahidi gani au mimi sielewi. Huyo akasema Ray kaiba alafu wameiba ujinga, wangemwachia msela wetu Widi. Mwingine akasema uzuri Konde hausiki kwenye hili. Mwingine akasema kikubwa goma limepokelewa na lina almost over 600,000 streams. Huyu mwingine akasema bora hata Konde hausiki. Huyu mwingine akaja akasema ni full kusingiziana. Mwingine akasema sasa mzee Widi dondosha na wewe alafu muweke bilevo bar. Mwingine akasema ambao hatuelewi mkweli ni nani kuhusu hii nyimbo ya Kisukuma, tufahamiane please. Okay? So hizi ni comment ambazo zipo kwenye page yetu ya Instagram ya Simulizi na Sauti. Kwa upande wako pia unaweza ukaacha maoni yako kuhusiana na hili katika uwanja wa comment hapo. Dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like, share, comment, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata stories zetu kama hizi. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa wako nangu, mnasemaje pale IG? Ni check kwa jina la Sadi TZ_official. Ai!
Get in the know, come on and